Kwenye barabara za vijijini kupitia TARURA. Wakati anaingia madarakani, bajeti ya TARURA kwa mwaka ilikuwa bilioni 272.5. Mama Samia alipoingia ameongeza bajeti mpaka kufikia bilioni 836 fedha za ndani kwa ajili ya ujenzi wa barabara za TARURA. Mkoa wa Morogoro mwaka wa fedha 2021/22 bajeti ya mkoa ilikuwa bilioni 7.6. Mwaka jana 2022/23 bajeti ya mkoa wa Morogoro kwa TARURA ilifikia bilioni 34.6. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini niwaondoe hofu wananchi wa Morogoro mjini. Mliomba barabara, mji wenu wa Morogoro upo kwenye miradi ya kimkakati, mradi wa TACTIC ambayo sasa tumeshatangaza tenda na kuanzia mwezi wa 4 barabara zitaanza kujengwa katika mji wa Morogoro mjini, kwa maana Morogoro manispaa. Mna bahati moja, katika TACTIC Morogoro imepatiwa kilomita 26.1 za lami zitasambazwa katika mitaa ya Morogoro mjini. Katika hiyo haitoshi, kuna ujenzi wa stendi za pembezoni kwa ajili ya magari madogo. Yote ni kwa ajili ya wananchi wa Morogoro mjini. Hii ni kazi ya TACTIC ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameitoa katika miji 45 nchini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ulipokuwa SUA leo umeagiza kujengwa kwa kilomita 1 ya lami na vyoo vingine ambavyo tutapatikana. Nikuhakikishie fedha ipo kupitia TARURA, tutaitenga hiyo fedha na hiyo kilomita 1 itajengwa. Nani kama Dr. Chongolo ambaye amefanya kazi nzuri kwa mkoa wa Morogoro? Kwa hiyo nikuthibitishie tu kwamba Comrade Katibu Mkuu, maelekezo yako ya SUA tumeyapokea na tutayafanyia vitendo, kwa sababu fedha hiyo ipo na sio fedha nyingi sisi kwenda kuitekeleza. Kuhusu majengo ya halmashauri, kuna maeneo ambayo halmashauri ziligawanywa na kumekuwa na changamoto. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimezungumza na waziri wangu, kasema atakapokuja kutoa maelekezo mahususi ni pamoja na hilo ulilozungumza, walau katika yale majengo ambayo yako katika halmashauri nyingine na yanatumiwa na halmashauri nyingine yarudi katika ofisi za rasi mkoa, ili wao ndio waweze kujua ni nani anapaswa kutumia. Maelekezo yako kwetu tunakwenda kuyafanyia kazi na hatutakuwa na mzaha katika maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kujenga na kutoa fedha katika halmashauri zote nchini ili kuwajengea majengo ya utawala ili tuweze kuwasaidia kusogeza huduma kwa wananchi. Niseme tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakuna kazi nzuri iliyofanyika kama kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa Watanzania. Na niwathibitishie, kama hutaki kumuunga Dr. Samia Suluhu Hassan, utamuunga nani kwa kazi nzuri? Nikuthibitishie, atashinda kwa kishindo kwa sababu amefanya kazi na ametatua matatizo ya Watanzania kwa vitendo, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na sisi kama wasaidizi wake, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tutahakikisha fedha zote zinazoshuka chini zinafanya ile kazi iliyokusudiwa. Na ndiyo maana hata wapinzani wetu siku hizi wamekosa hoja, kwa sababu Mama Samia anatatua kila tatizo kwa vitendo. Wamebaki tuna hoja moja ya katiba mpya. Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu majibu mama amekava kila eneo. Niseme tu kwamba tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema, hekima na busara, ili aweze kulisukuma gurudumu letu mbele. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikushukuru sana kwa fursa hii. Sisi tuseme tumepokea maelekezo yote na tutayafanyia kazi. Asante sana Katibu Mkuu, asante sana CCM. Mungu awabariki sana.
Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Mmemsikia eh? Yanafanyiwa kazi, hayafanyiwi kazi? Barabara za lami zinakuja maeneo ambayo hayana Rais Samia oye! Sasa twende kwenye maji, twende kwenye maji. Naibu Waziri wa TAMISEMI amesema ndugu zetu wamebakiwa na hoja moja ya katiba na yenyewe wameshafilisiwa. Mheshimiwa Rais hivi karibuni wakati anaweka mambo sawa kwenye demokrasia yetu nchini, na wakati anafungua fursa ambayo leo tunaitumia ya mikutano ya hadhara, moja ya jambo aliliwekea msisitizo ni namna alivyobeba ajenda ya katiba nchini na kuliangalia namna nzuri ambayo tutakwenda kupata katiba yenye maridhiano ya wote. Aliliweka vizuri sana. Nyinyi mnajua katiba ambayo tulikuwa tunaipendekeza ilikuwa ni mwaka 2014, miaka kama 9 hivi iliyopita, inaenda 10. Leo unaweza ukaenda na hiyo katiba ukasema ni mpya, si imeshazeeka hata kabla ya kufanya kazi, kwa hiyo huwezi itumia. Lakini tuna katiba hapa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio inatuendesha, inatusimamia na kuturatibu mpaka leo. Hiyo katiba imesababisha tugombane. Kuna mtu hapa atembei kwa uhuru, kuna mtu hapa ana changamoto, serikali haitimizi wajibu kwa wananchi wake. Si tunahitaji tuangalie tufanye nini kiwe bora zaidi na wapi tuendelee napo, ili tuendelee kuwa na taifa moja, taifa linalokwenda mbele likiwa na amani na utulivu wa kutosha. Na Rais kashatuahidi kwamba ataunda kikosi kazi, kitachambua, kitahoji, kitauliza makundi yote na kuja na mapendekezo ya njia nzuri ya kufikia huko ambako Watanzania wote ndiko wanakokutaka, na sio kuwa ajenda ya maslahi ya kisiasa ya katiba mpya, katiba mpya ambayo hatujui wapi tuanzie na wapi tuishie. CCM oye! Wizara ya Maji, tumepita mkoa mzima wa Morogoro. Kwanza hongereni sana Morogoro, mna vyanzo vingi vya maji, maji ya uhakika ambavyo hivyo vikijengewa miundombinu kama serikali inavyopanga na kutekeleza sasa ndani ya mkoa wenu, mna muda wa kutosha kutumia maji bila bugdha wala changamoto. Wito wangu kabla sijamuinua naibu waziri wa maji, tunzeni vyanzo vya maji, tunzeni mazingira. Mazingira ni uhai na maji ni uhai, lakini maji bila kutunza mazingira, huko mbele tunajitengenezea changamoto ya upatikanaji wake. Mimi niwaombe sana, fedha zote zinazokuja kujenga hii miradi, kama tutaharibu vyanzo vya maji, hii miradi haitakuwa na maisha ya marefu. Ni lazima tuthamini uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye miradi hii, na sisi tuitafsiri kwa kuhifadhi mazingira yanayozunguka vyanzo vya maji ili tupate fursa ya kunufaika na vyanzo hivyo kwa muda mrefu. Sasa naibu waziri, hapa mmeleta fedha nyingi sana zilizoletwa na Mheshimiwa Samia kwa ajili ya miradi ya maji mkoa wa Morogoro. Fedha hizo zaidi ya bilioni 200, na sasa hivi ameongeza bilioni 300 na kidogo kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidunda kama alivyosema mkuu wenu wa mkoa. Tuambie mpango wa Wizara ya Maji kutatua changamoto kwa kuanza na manispaa ya Morogoro kama alivyosema mkuu wa mkoa, na kwenda kwenye wilaya zote ambazo tumepita na kushuhudia malalamiko kwenye baadhi ya maeneo ambayo nyinyi mna fedha za kujenga miradi ya maji, lakini wananchi wanatamani kuona maji yakifika haraka, na ninyi mnaendelea na ujenzi wa miradi hiyo. Tueleze mmejipangaje kufikia ukamilifu wa miradi na miradi hiyo kuanza kuleta tija kwa wananchi. Karibu.